Mheshimiwa Machua, Kiambu Town.
Mheshimiwa Deputy President, Honorable Gachagua, Governor wa Nairobi Sakaja, Reverend Mwai, wananchi wa Roysambu, habari zenu? God is good all the time. Mimi ningependa sana kwanza kurudishia Deputy President asante sana kwa kunishikilia kwa uchaguzi ambao ulipita, kwa sababu mimi ni yule mtu ambaye singekuwa nimepata hiyo kiti ya ubunge, kwa sababu mnakumbuka pale Nyayo Stadium Mheshimiwa Rais akikimbia akuje kwangu kule Kiambu, kwa sababu mimi nilikuwa chini, na mlipoona rais akikimbia ni Mungu alikuwa anamwambia Mheshimiwa Rais, kimbia usaidie ule Machua, ameomba sana. Mimi ningependa kuambia kwamba kuna Mungu mbinguni, na ndio mnaona niko hapa. Kwa hivyo mimi, Your Excellency, I do not take ile kazi mlinifanyia for granted. Mimi nasema ni asanti sana. Niseme hivi, watu wa Kiambu wamesema kwamba tumeshika hii serikali yetu kwa nguvu ndio tufanye kazi. Mnajua kuna watu wanasema ati mambo ya vifaa, mambo ya chakula yetu kuwa na bei kali ni sababu ya sisi. Wajue ni kwa sababu ya hiyo serikali ambayo ilikuwa. Na sisi tumekuwa kwa hii serikali kwa miezi 5. Na miezi 5 hamwezi kusema hatujafanya kazi. Lazima mungoje miaka 2 ndio mjue ile kazi tumefanya. Kwa hivyo sisi tunaomba na shukuru Mungu ambaye ametuweka kwa hizo viti, tuendelee kuongoza na muendelee kutuombea. Mkituombea ndio tuweze kuwa na imani na hekima, ndio tuweze kuongoza na kuendelesha nchi yetu mbele. Hii mambo ya gay, mnajua mambo ya gay, kusema ati kwamba mwanaume na mwanaume wanaoana ama msichana na msichana wanaoana, hiyo sisi watu ya Kiambu tumekataa. Tumesema hiyo si mila ya Mwafrika. Mwafrika anasema kwamba lazima mwanaume achukue bibi waoane wapate watoto, na hivyo ndio tunafuatilia, kwa sababu hiyo ndio Mungu anapenda. Nashukuru sana watu ya Roysambu, asanteni sana.
Thank you, Honorable Betty Maina, Women Rep Murang'a.